Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea videos ambazo zinamuonesha Uchebe akimpokea mke wake ambaye ametokea UK, mpenzi wake, na akampeleka shopping, na baadaye sasa hivi bwana Juma Lokole ameweza kuposti tena video ambayo inaonyesha Juma Lokole no, Uchebe na huyu mpenzi wake ambaye hatumjui jina kutokea UK.
Mpenzi wake. Yep. Uchebe. Ambao tumjui jina. Yep.
Wapo wanakunywa chai ndani.
Ndani.
Manake tumeanzia airport, shopping, sasa hivi ni nyumbani. Na Uchebe anaongea amevua shati kabisa.
Kwamba
Nadhani imekuthibitishia kwamba
anaweza kuwa ni wa kwake. Lakini kwa Agnes pia tulikuwa tunaona matashtiti ndugu yangu, mashati mara kitandani, wako wapi wanarushikiana.
walikuwa wanabakiza mpaka boxer.
Yeah, alafu mwisho wa siku naambiwa kwamba ni kwa tu ni mchezo, sio kitu cha ukweli.
Alafu kumbe mastaa wa bongo inakoelekea unaweza kafika sehemu labda wakaa kabisa watu kwenye relationship wakaseksi wakapata na mtoto, lakini mwisho wa siku anasema ilikuwa
Hatukuwa sisi. Hatuna mahusiano yoyote, lakini mtoto asema tu
kwa sababu ukiangalia angalia ule ukaribu wa Uchebe na Grace.
Uchebe na Agnes. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanasema kwamba hatakuwa na mahusiano. Wale mimi naamini kabisa hata mambo ya walivunja hata amri wale. Wale sidhani kama walikaa hivi kweli, sidhani, labda kwamba mimi nilikuwa tunaenda pale tunafanya hivi nini baadaye naondoka. Huenda, lakini sitaki kuamini sana. Lakini hapo tena tumetoa mwingine.
Kwa kama Uchebe aliweza hiyo kitu na kuvunja amri nini kila kitu, basi Uchebe anaweza uigizaji.
Yeah, yuko vizuri sana, yuko vizuri. Nitakuwa Bongo Movie wamfikirie mara mbili mbili kwamba Uchebe tunataka tukae kwenye movie yetu. Yeah, yuko vizuri sana.
Lakini sasa hivi Uchebe yuko na mtoto na anamuuliza kwamba hivi vitu UK vipo?
Mandazi.
Mandazi.
Mandazi UK yapo huko kwenu. Ila maana yake anasikia, anaelewa kwa sababu kasema no.
Anasema kwamba unakula mandazi. Akasema ya, haya mandazi yapo huko kwenu.
Unaona huko kwenu. Akasema no. Alafu yeye akasema kwamba hii ndo Tanzania.
Inabidi ule tu.
Hii ndo Tanzania. Kwa maana yake itakuwa Kiswahili anakipata. Ya, anakijua Kiswahili ni kidogo lakini Kizungu kwa wingi. Lakini mimi kwa sababu mimi nilikuwa nataka nikute hata rangi kama ya Sara wa Harmonize, yani ilivyokuwa mweupe zaidi kwa sababu hapa ni wa kawaida. Sio mweupe sana kivile.
Labda Uingereza pia kuna Waafrika. Unajua sasa hivi rangi nyeusi pia ipo sehemu zote duniani.
Yeah, yes, hapo karibu sana. Kila kona duniani, yani worldwide, kwa mfano kuchukua mabara ya Amerika kule wengi ni weusi nini, lakini wako kule nje. Kule Brazil huko weusi wengi sana.
Sasa hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuandika kwamba mauzauza ya dunia kwamba mengine yanaendelea kujiunda upya jamani.
Kwa hiyo ni mauzauza. Mauzauza ya dunia yanajiunda.
Yanazidi kujiunda upya.
Hivyo na mambo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mwanaume ni mshamba sana jamani.
Kwa nini?
Hapo sasa.
Kwani kakosa nini hapo?
Sijui au labda kumwambia kula mandazi wewe.
Kuoa ni ushamba au? Kwa kumpa mandazi mwanamke na chai ni afe na njaa. Apate kesi.
Huyu mwingine sasa kwamba yote anafanya huyu Uchebe wenu ni stress za mapenzi kwa Shishi. Yaani huyu anaweweseka sana, haamini mpaka leo kwamba Shishi kashamwacha.
Kashaondoka zake.
Hivi ni kweli wasemaga kwamba eti Uchebe mara alikuwa anaendaga pale kula bure kwa Shilole.
Kwa Shishi, kwa si mke wake, asingeweza kuwa anatoa pesa. Alafu yule ndo anayepika chakula. Kwa hiyo kama nyumbani atakuwa apike, anabidi nyumbani apike, anapika kule hotelini, Uchebe anaenda kula kule, anarudi kazini. Kwa hiyo ilikuwa ni halali kwenda kula kule, waweza akawa anajipikia.
Lakini nasikia mara Shishi eti ni mchumi sana.
Alikuwa anampa mlenda na ugali, tudagaa kidogo sana. Wewe samaki kakipande kadogo kula bana hapo. Sasa biashara ile ndugu yangu.
Huyu mwingine anasema kwamba watarudiana tu, tuwape muda. Kwa sababu kwamba kweli kabisa usemayo. Kwa sababu kwamba acha uzushi wa kike wewe. Ya Shishi ilikuwa ni dhahabu kwamba ndani kwamba ilikuwa na dhahabu okay.
Kwamba Shishi ilikuwa na dhahabu ndani.
Kwa sababu kwamba wewe acha ushamba, kwani Shishi ndo yuko huyu anasema kwamba huyu si alikuwa shehe. Vipi tena siku hizi?
Sasa hiyo ni sunna.
Mambo yanabadilika.
Ile anatimiza sunna kwa sababu hawezi kukaa mwanaume umesha nanili umefikia.
Yaani watu wanasema alivyokuaga na kanzu nini nini.
Okay, si bado imani iko pale pale. Yeye kusali nini kuko pale pale, lakini sema tu ndio hivyo mapenzi yana nafasi yake. Kuna wakati nitakuwa upate mwenza, kuna wakati nitakuwa na wewe kidogo enjoy. Dini itabaki pale pale. Zamani kidogo alisema inshallah Mwenyezi Mungu atabariki, kwa sababu kama mtu ameamua kukuchafua, Mwenyezi Mungu ametukataza tusijibizane kwa mabaya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa hivyo, lakini sasa inafikia hatua sasa unazoea kama nimeshaachana naye sasa maisha mengine lazima yaendelee. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kuona na amepata mzungu.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba da anasema huyu mwanamke mchafu kweli kweli, yaani anashika mguu, anasugua sugua alafu ndo anashika mandazi kweli.
Wazungu waga wana fresh.
Eti kumshika, anashika mguu alafu ndo anashika mandazi.
Wanakula mandazi. Mwache, ashazoea.
Kwani kuna shida gani? Si mwili wake.
Si wa kwake afu anakula yeye.
Alafu mandazi anakula yeye.
Sio kama anampakulia Uchebe.
Yaani unajua hapo ndo raha. Kwa mimi mandazi naala mimi.
Na yala mimi, hata nikiugua ni mimi. Kwa hiyo mwache na uchafu wake.
Asa kwamba mimi hizo sahani sizipendi jamani. Sio kwa ubaya ila sizipendi tu.
Kwa zina nini?
Sahani kama hizi ambazo Uchebe amempakulia huyo mwanamke wake mandazi.
Kwa ni kama za magereza au maana sielewi. Kwa nini hazipendi?
Sijui.
Au unajua kuna mabakuli ile bakuli kama yale ya magereza. Sasa jiuliza kwa magereza kuna vyombo vyao special au? Sasa kuna mkono na bakuli nyumbani moja kubwa sana mbili mabakuli ya magereza. Sema haya.
Kwa sawa kwamba kula baby, hii ndo Tanzania.
Hii ndo Tanzania. Kula mandazi. Na kesho utaletewa mihogo.
Kula baadaye.
Mzungu mpaka atachanganyikiwa na kesho maembe.
Sasa kwamba kwani Uchebe kamdanganya nani? Uingereza hakuna maskini na wenye njaa kali. Anasema mwali kakaa chini anafukunywa mandazi bila wasiwasi. Hata dining table hajali.
Yaani ni yote hayo mambo ya uzungu.
Unakuta hali ya mtu. Unajua tena wazungu aga ni watu ambao wanavumilia sana shida.
Ya mazingira watu wanaishi.
Akishapenda mtu basi
Akishampenda yeye ana popote popote kambi.
popote kambi.
Anasema sasa hapa nimemkuta hivi, tutaanza maisha, tutapambana. Kwa hiyo mtoto hata Uchebe akachichota hiyo kazi ya gereji, akaambiwa acha usifanye, akaomba mtoto madola nyumbani kwa baba. Baba nataka madola, nataka dola milioni 200. Alafu anatumia pale Uchebe, unaanza kumuona tu na malenji. Yule kama mtu wa kawaida anakuwa na malenji Rover.
Shisha atarudi
Sasa hapo atakuwa na Uchebe alivyo na nyodo kaanza kuongea maneno mengi sana. Hii ma Snapchat manini kujimwambafai. Mbona atakimbia Shilole, atatamani ahame Tanzania.
au kumcheka.
Mbona kawaida kabisa. Atarudi Igunga Shilole. Atasema hapa hali imekuwa sio hali.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.